Kampuni imeenda umeitelekeza huko, peleki annual return, baadaye umestaafu unasema sasa ngoja nilifue ile. Ukija kwetu sisi tunakupigia hesabu tu. Ukimpigia hesabu ukampa 30 million bill, anaanza kutoa macho. Sheria inaruhusu of course, waziri anaweza akasamehe penalties, lakini hiyo ni changamoto kubwa sana. Hiyo ni inahitaji mjadala wa kwake peke yake. So sheria inasema the anniversary of the company's incorporation, or if the company last return made up of the different date, the anniversary of that date. Kuna wakati mwingine kampuni inaweza ikaomba mabadiliko ya anniversary date. Kwa hiyo ikibadilika sasa, manake that date ambayo imechange into that, kwa sababu inatokea umesajiliwa tarehe 1 mwezi wa 7, lakini unataka uwe una file annual return tarehe 31 Disemba, Septemba, Disemba. Msajili anaweza akakuruhusu. Kwa hiyo uwe kila ikifika tarehe 31 Disemba lazima ufile. Na annual return are filed in prescribed form, form 128 hiyo hapo, where the director or company secretary need to sign that form, or company secretary, na financial statement under that section. Sasa changamoto ambayo tumekuwa tukiipata kwenye financial statement, kwa nini tunataka financial statement? Financial statement ni kutaka kujua kampuni ina mtaji kiasi gani, ni share ngapi zimelipiwa na ngapi ambazo hazijalipiwa. Lakini tumekumbana na changamoto kubwa hapa kwamba kitabu kinacholetwa kwa msajili wa makampuni sicho kinachopelekwa TRA. Kwa unajikuta kwamba huku labda taarifa zilizoko huku kwetu, wakati mwingine na inatokea mnaletewa financial statement, audited financial statement ambayo haina hata muhuri wa audit. Haina chochote kinachoonesha kwamba auditor ame certify. So kingine ni kwamba tumekumbana changamoto nyingine kwenye financial statement. Kampuni kwenye operation ina mtaji mkubwa sana, lakini kwenye nyaraka za msajili inaonekana mtaji ni mdogo. Sasa sijajua kwenye upande wenu mnafanyaje, kwa sababu nyinyi ndio mnaofanya hizo kazi. Upande wa foreign companies tuna msajili yeye anahitaji tu annual account of financial statement ya parent company, sio branch. Na oh, sorry. Can you, oh, sorry. Let me scroll. So kwa upande wa annual return na financial statement, ambao kwa upande wa foreign nimesema hapo ni annual account. Sasa baada ya hapo tutakwenda kwenye winding up. Winding up of the company. Inafika sehemu kwamba kampuni hii ilizaliwa, kwa maana ilisajiliwa. Sasa inafika sehemu kwamba hii kampuni haipaswi kuendelea kuwepo, ama inapaswa kama ambavyo tunaelewa kampuni ni mtu kisheria, anazaliwa, anakuwa na anaweza akafa. Kwa hiyo hii ni ways ya kufunga kampuni ama kuua kampuni. Ni vitu gani sasa tunavitaka? The list of documents needed to be submitted are as follow. Statutory declaration of solvency. Hiyo is made under section 338 of the Companies Act. Statutory declaration of solvency. Hiyo ni members statutory declaration of solvency. Hii form ndo form ya kwanza ambayo inapitishwa na members wamwambie msajili kwamba ikitokea kuna madeni Sisi tunaweza kusettle hayo madeni ndani ya miezi 12. Kwa kabla mjafunga kampuni, mjapitisha resolution for winding up, lazima muanze na fomu hiyo. Kumetokea bahati mbaya sana, watu wanaanza na resolution halafu wanakuja na kupitisha fomu hiyo. Sasa kisheria, ukishapitisha resolution ya kufunga kampuni, maana yake huwezi tena kukaa ukadeclare solvency of the company, kwa sababu hampo tena, you are no longer directors. Sasa mnapitishaje hiyo form? Kwa hiyo the first form to be made by the company ni hiyo declaration of solvency. Ya pili ni members special resolution on voluntary winding up as per that section. Sasa mkishajiridhisha kwamba mna ukwasi wa kutosha, iwapo watajitokeza wanaoidai kampuni mtaweza kulipa, then you pass the resolution by members. Kwenye practice tumejikuta ili nikiri kabisa kwamba hili ni eneo ambalo lina changamoto sana, hata kwa wanasheria, hata kwa wahasibu. Wanapojaribu kufanya, tunajikuta tunakaa na application hii muda mrefu. Application inaweza ikakaa hata mwaka mzima. Bahati nzuri hii docket mimi ndo naifanyia kazi. Mwaka mzima application imewekwa kwenye mfumo. Kwa nini? Zile fomu ni kuchanganya changanya. Sasa tunasema special resolution ndani yake lazima uappoint mfilisi. Watu wanasema, mwingine anasema, "Ah, bwana, kampuni haina mali, sasa mfilisi wa nini?" Sasa ni nani atafanya mawasiliano na msajili baada ya resolution for winding up? Kwa sababu mkishapitisha ndo basi tena, nyie sio directors tena. Nani atawasiliana na msajili? Ni huyo mfilisi au liquidator. Na kwenye resolution ndo alichokuwa anakisema pale ndugu yangu, kwenye resolution hiyo among the directors mnaweza mkamteua mmoja kuwa liquidator. Sheria haizuii one of the directors or shareholders kuwa liquidator. Kwa hiyo mnaweza mkasema kwenye resolution kwamba tunamappoint someone ambaye alikuwa ni director expedite winding up process na kuwasiliana na msajili. Baada ya hapo, the second stage utafanya publication of the notice to wind up in the government gazette and in the ordinary newspaper. Kwa ufupi, hiyo resolution inapaswa ichapishwe katika gazeti la serikali na gazeti la kawaida. So kuna form namba 5 hapo, form for appointment of liquidator, form 360. Hiyo fomu iko kwenye mfumo 360A na form 360B. Hiyo inapaswa ipelekwe kwenye gazeti la serikali, ukimtangaza kwamba fulani ndo atakayefanya ufilisi wa hii kampuni. Na kwenye practice au kurahisisha maisha, unaweza ukafanya hivi: hiyo members special resolution hiyo, you simply name the liquidator in that resolution, and when you publish the resolution in the government gazette and ordinary newspaper, simply unakuwa umeshafanya mambo mawili. Moja, umepublish resolution, lakini pili, umepublish liquidator. Kwa hiyo sasa unaachana na form 360B. Lakini if you don't name the liquidator in the resolution, then you will be required to publish in the government gazette form 360B. Okay? So After that tuna namba 6 pale ni publication, copy of publication in Government Gazette on the final meeting. Hapo kuna kitu kimekosekana kidogo, ni mkutano wa mwisho baada ya liquidator kuwateuliwa akatangazwa, anakusanya mali zote za kampuni. Sasa anatangaza, anawatangazia umma, jamani, tarehe fulani mkutano wa mwisho wa kampuni iliyo chini ya ufilisi itafanya mkutano wa mwisho na utafanyika tarehe fulani, sehemu fulani, muda fulani. Yeyote mwenye madai na dhidi ya kampuni hii hajitokeze. Kwa hiyo sasa unatangaza kwenye gazeti la serikali na gazeti la kawaida. Baada ya hapo, ukishamaliza kutangaza, hiyo date ikipita, unamletea msajili form 345 ambao ni liquidators and final account. Sasa hizi fomu hizi zote utaambatisha na tax clearance, lazima utuoneshe kwamba TRA haikudai, lakini pia msajili wa makampuni hakudai. Kumekuwa na changamoto moja. Mtu anakuletea tax clearance imekuwa addressed to Temeke Municipal Council. Sawa? Sasa TRA wao wana issue tax clearance based on the purpose. Kwa hiyo ukienda TRA pale unataka tax clearance, wakuclear na zile liabilities zako, lazima wakupe tax clearance iliyoandikwa the business registrations and the BRELA tax address the tax clearance. Ni lazima hiyo tax clearance iwe imeandikwa jina la BRELA. Ukileta tu tax clearance imeandikwa si Geita si nini nini si sisi tunasema nenda TRA bwana wakupe tax clearance yenye jina la BRELA, kwa sababu hizi tax clearance zinatolewa kulingana na sababu na matumizi. Na annual return kama utakuwa nazo za miaka 10, sisi tutakupa bili na bili lazima itakuwa imeshiba. Sasa hile ni voluntary, yani nyie mmeamua tu kufunga. Kuna winding up by court. Hii ni pale ambapo members mmeamua kufunga lakini mmekwenda mahakamani, ambapo ndo hiyo petition for winding up ambayo iko supported na affidavit, alafu kuna order of the court. Sasa pale kuna changamoto nyingine tumekutana nayo kwenye practice. Usually these petitions are filed in the High Court. Sawa, in the High Court for case ya Dar es Salaam Commercial Court. Sasa issue inakuja, ukisha petition mahakama for winding up, mahakama huwa inatoa winding up order kwamba now winding up order against company ABC Limited is hereby granted. Wakisha grant hiyo winding up order, hiyo sio unayoleta kwa msajili. Unaweza ukaleta, unaleta kwa msajili kumnotify tu, unaambatisha na hiyo order. Usually in that order lazima wa appoint na liquidator kwamba winding up order is hereby against the company is hereby granted and the Gift Wazingwa is appointed liquidator, sio? Na wanakwenda, mahakama inakwenda mbali zaidi, inatoa order kwamba ndani ya miezi 6 liquidator alete ripoti mahakamani, sawa? Kwa hiyo unakusanya mali hizo, unazunguka kote, alafu unapeleka ripoti mahakamani, jamani, mimi nimemaliza. Mahakama inatoa kitu kinaitwa dissolution order.
Dissolution order. Dissolution order is usually legally presented, submitted to registrar of the companies ndani ya siku 14 from the date of that order. Lakini mawakili wengi wamekuwa wakituletea winding up order na wanakuja kabisa kwa top brass, top bosses, bwana, nimeleta winding up order yangu haifanyii kazi, kampuni bado ipo tu. Lakini umesoma sheria? Soma sheria inatakaje? Kwa sababu huwezi kusema kampuni imekuwa wound up, completely wound up, hapo hapo umeteuliwa kuwa liquidator. Unamuuliza, ehe, umeleta dissolution order? Ah, sijaleta. Nenda mahakamani ukalete dissolution order. Kuna moja tena iko pending. Huyu mtu amepewa jukumu la kufilisi kampuni, amefanya kazi yake almost 10 years zimepita, anakuja, bwana mheshimiwa, order hii hapa tulishamaliza, we imalize tu. Ah, dissolution order iko wapi? Sasa mimi naenda faili itapatikana kweli masijara? Nenda kazungumze na mahakama, ulete hiyo dissolution order, sisi hii kampuni tuifunge. Sasa kuna wakati msajili anaweza aka initiate kufungwa kwa kampuni, au wakati mwingine members wanaweza wakaamua kuleta kampuni kuleta maombi ya strike off, striking the company off the register. Ni vitu gani vinahitajika hapo? Labda hapo niongezee kitu. Kwanza, msajili amepewa nguvu na sheria section 400 kuondoa, kufuta kampuni kama tumewatangazia hivi karibuni kuhusu zile kampuni 5,000 plus ambazo sasa hivi of course ziko kwenye progress, tunaelekea kuzifuta sasa. Tunakaribia kutoa notice ya siku 90 ya intention sasa ya kuziondoa kwenye register. Msajili anapewa nguvu hiyo, na ukisajili kampuni yeye akajua kwamba akahisi ufanyi biashara, anaweza akafuta, strike off, kwa maana ya strike off. Lakini members wanaweza wakaamua ku strike off the company, kampuni iwe strike off. Mnapitisha members special resolution kwamba kampuni hii tumeamua ifutwe na msajili chini ya kifungu cha 400 sub 3. Actually there is a proviso there. Alafu mkishamaliza kupitisha azimio, tuletee tax clearance kutoka TRA kwamba TRA hakudai. Alafu barua ya kuja kwa msajili kwamba bwana msajili, sisi tumeamua utuondoe kwenye daftari la usajili kupitia kifungu cha 400 sub 3 na annual return kama hujawasilisha. Na hapa mara nyingi maombi ambayo yanaletwa for strike off yanaletwa kwa sababu kampuni haijawahi kufanya biashara. Unaweza ukasajili kampuni ikakaa hata miaka 3, lakini hujawahi kufanya biashara. Kwa hiyo unamuomba msajili, bwana, hii kitu kitoe kwa sababu hakifanyi kazi. Sasa sisi tunasema okay, unasema hujafanya biashara, sawa, tuletee tax clearance. Unatuletea tax clearance for proof of no pending liability from TRA. Basi msajili tutalichakata ombi na litafutwa, kampuni itafutwa. Lakini inafutwaje? Msajili akishakubali ombi lako, manake atatoa 90 days notice kwenye Government Gazette. Baada ya hapo atatoa notice ya pili ya kwamba kampuni hii sasa imefutwa. Yeah. Nafikiri kwenye upande wa sogeza juu kidogo. Kwa upande wa winding up na strike off umeishia hapo. Sasa consequences for non-compliances. Kuna watu wamekuwa wanashindwa kucomply na sheria ya makampuni. Kuna sheria imesema wazi kabisa Kwamba utafanya payment of default fine or late filing fee. Hiyo ni shilingi 2,500 kwa mwezi. Hiyo ni late filing ambayo inakuwa inaongezewa kwenye ile 22,000. Lakini ukitazama hivi unaweza ukadhani ni ndogo sana. Hii imepelekea watu wakimbie makampuni, na ndo maana BRELA ilipambana sana bunge lilipotaka kupitisha sheria kwamba usipo file annual return utalazimika kulipa shilingi 10,000 kila mwezi. CEO aliingilia kati. Kamati ya bunge ilishapitisha kila kitu, but CEO halikwenda mguu kwa mguu mpaka Dodoma. Jamani, mnaenda kusababisha defunct companies nyingi kwa sababu 2,500 tu ukishaiacha kwa miaka 5 au 10, hiyo kampuni huiwezi tena. Labda iwe na mali nyingi useme I have to pay, ambapo leeway moja, kumekuwepo na utaratibu wa kuomba msamaha, kusamehewa zile penalties ambayo ni mara chache inatokea. Sasa hivi ndo tunaandaa vikao vya kuona namna tunafanyaje, lakini unaweza msajili mwenyewe akakupa ulipe kwa awamu. Sasa you have 25 million bill ulipe kwa awamu, ulipe kwa awamu labda 4. Sisi ukimaliza ile awamu ya mwisho ile ndo tunakukilia. So ulipe milioni 5, sasa jamani nitolee nipeleke benki. Aha, maliza kwanza. Sasa kwa foreign company ni hiyo asilimia dola 25 late filing fee. Hiyo 25 sio mchezo, kwa sababu ni compounded. Nafikiri watu wa TRA watakuwa wanaweza wakaieleza vizuri, hata wahasibu wanajua of course, samahani. Hii tumekuwa tukiona inalipwa sana, yani dola 30,000, dola 40,000 inalipwa kwa sababu wale ni foreigners, na foreigner akitaka kama haja comply anajisikia vibaya sana. Na hata kwenye winding up kule ukimpelekea financial statement za miaka 10 hajafaili dola 50,000 they pay. Kama bosi wangu hapa alikuwa anasema wale watu ni waaminifu sana. Mimi niliwahi kutengeneza assessment, ila assessment nikasahau financial statement moja. Ile financial statement moja ya mwaka 2011 walikuwa hawajafaili kama miaka 12. Ya 2011 ndio inatoa hela nyingi. Wale wa Marekani walipiga simu kwamba kuna financial statement moja imemiss, kwamba hii bili nadhani sio correct. Can you imagine? Yaani nimewapa bili ya milioni karibu 25, lakini wanasema hii bill sio correct, kuna financial statement moja haionekani kwenye bill. Kwa nika initiate mchakato wa kufuta ile control number, nika issue new bill. Ile new bill ilileta milioni 35. Lakini napiga hesabu, nikapiga hesabu, Mungu wangu, angekuwa ni mbongo hapa. See, yani unajua nilikuwa mpaka nikasema hii audit kweli mimi ningeifanyaje? Kwa sababu sisi tuna mfumo, nani ameissue bill unajulikana kabisa, you print and send it. Nikasema hapa si ningekatwa mshahara kwa miaka mingapi? So foreigners ni waaminifu sana. Na kuna kingine hapo, imprisonment. Lakini ninaposema foreigners kuna wengine, kwa mfano sitaki kutaja sana, ila kutoka kwa mfano wa China kidogo kuna changamoto kidogo, sijajua ni watu ambao sisi ndio tunawaguide huko au nini. So kuna imprisonment hapo of fine of 5 million not exceeding 10 million for offenses created under this act. Ukisoma section 473 hiyo Inasema waziri atatunga kanuni ya mtu afungwe miaka mingapi kwa kutofanya compliance. Of course kuna fine nani adhabu nyingi nani criminal offenses nyingi kwenye act, lakini hiyo sheria, hiyo section ndio inampa waziri mamlaka ya kutunga regulation ambayo kisheria tulikuwa tunaitazama kwamba okay, bunge pekee ndio linaweza likaweka penalty ya kufunga mtu, lakini nadhani hiyo ni subject to amendment. Alafu regulation 10D of Companies Act, Beneficial Ownership Regulations, nayo ndio inataja hiyo 5 million au imprisonment. Nafikiri upande wa role of auditors, accountants, lawyers on compliance issue nadhani inaeleweka kwamba hawa ndo watu ambao wanapaswa kutusaidia. Ingawa vile vitabu viwili, kimoja kinaenda TRA, kingine kinaenda BRELA, ndo creature ya hawa wenzetu, lakini generally ndo wanatusaidia kufanya compliance, kufaili hizo annual returns, kufaili mabadiliko yoyote, kwa sababu ukichelewa kupeleka mabadiliko, kuripoti kwa msajili mabadiliko fulani fulani ambayo kampuni imeyafanya, yana attract fine. So accountants, auditors and lawyers ndio ambao wana play big role katika kuguide yale makampuni ya wateja. Na company secretary huyu ndio mtu muhimu sana kwenye kampuni. Huyu setup ya kampuni zetu mara nyingi unakuta director ama shareholder mmojawapo ameteuliwa amekuwa company secretary, lakini kuna baadhi ya kampuni ambazo company secretary sio member wa kampuni, yani tofauti kabisa. Huyu ndo ambaye anafanya yale yote. Pale kwetu tunafanya vikao vya utatuzi wa migogoro. Tunapotaka kukaa kwenye kikao cha utatuzi wa migogoro tunasema company secretary njoo na kila kitu. Sasa wewe ndo custodian wa documents. Bwana huyu mlimuondoa kwenye kampuni, tuletee resolution ambayo ilipitishwa na yeye akasaini mkamuondoa. Kwa hiyo company secretary ametajwa katika kifungu cha 187 hapo, na there is no definition, lakini lazima mtu huyo awe na uwezo wa kufanya kazi za compliance. Na tunatarajia awe na knowledge kubwa, tuseme lawyer, auditor au inaweza ikawa kampuni. Nadhani mnajua baadhi ya firm zenu ni company secretaries wa baadhi ya makampuni, sio? Ni rahisi kujua Ernst and Young labda ni company secretary wa kampuni fulani. Kwa hiyo kazi ni hii sasa. Functions za company secretary ni hizo, to ensure accuracy of company documents, zikitaka kuwa retrieved zipatikane, timely filing of returns. Sasa unajiuliza kampuni haijafile annual return kwa miaka 5, company secretary yupo au ndio ile kwamba company secretary yupo lakini mwenye kampuni anasema ah, bwana hebu waache kwanza. Filing of changes to registrar. Ukifanya changes make sure you submit. Nje ya hapo utapigwa penalty. Na to keep the, ndio tunasema pale, wanasema ni custodian, lazima uwe na. Kumetokea instances mna mgogoro wa kusuluhisha mgogoro kwenye kampuni, anakuja company secretary yuko ameside, ametake side, sema mimi bwana namwakilisha, mimi nawakilisha kampuni na shareholders wanaolalamikiwa. Tunasema you are conflicted, wewe hupaswi ku take side, wewe ni custodian wa documents, huje hapa na document, upaswe kumrepresent yeyote, hata kama ni law firm ndo company secretary. Upaswi pia hata kwamba mimi bwana ni company secretary au play the role of company secretary, alafu mwenzangu kwenye law firm hiyo hiyo afanyeje?
Amwakilishe one of shareholders.